Hadi Taita Taveta ambapo mwanahabari wetu Bill Otieno, Bill ndo huyu hapa, namwona amekaa kidete katika sofa ya pesa kali hii. Bill, tunazungumzia hili swala la Wakenya, wako na lipi la kusema kuhusiana na Bwana Raila kukataa zile kura. Sijui uko na nani hapa, kama uko na wakili tuko na maswali mawili matatu, lakini labda unaweza tanguliza alafu tutaendelea baadaye.
Naam, shukran kabisa. Niko mubashara hapa eneo bunge la Voi, na ni kwamba tangu jana tuliweza kuona waziri aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hii Raila Odinga kuweza kukataa yale matokeo ambayo alikuwa ameweza kutolewa na tume ya IEBC. Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta waliweza kuwa na hisia mseto, wengine wakiwa wanaikubali hatua ile Raila ameichukua na wengine wakiwa wanaikataa. Lakini kwa hiyo nitakuwa nikizungumza na wakili mmoja hapa kutoka kaunti ya Taita Taveta ambaye atakuwa anatuelezea kukataa kwa matokeo kwa Raila inamaanisha nini kwa wananchi wa kawaida. Nipe tu muda mchache niweze kuzungumza naye, alafu labda tarudi kwako. Labda kwa majina unaitwa nani na utuelezee. Karibu katika NTV sasa.
Okay, asante. Shukran. Kwa majina naitwa Wakili Mwazige, mkaaji wa Voi na ni wakili hapa area ya Voi. Yes.
Uliweza kusikia hatua ambayo Raila alikuwa ameweza kutoa jana, ambapo aliweza kukataa yale matokeo ya uchaguzi mkuu. Inamaanisha nini kwa mwananchi wa kawaida?
Yes, kwa mwananchi wa kawaida ni kwamba 2017 pia tuliona tukio kama hilo, na ni kwamba ni kama hajaridhika na uamuzi wa IEBC. Kwa sababu gani? Ratiba inasema kwamba ushahidi results zikitolewa, results ziko hapo nje, wamesema kwamba president ni mtu fulani. Kwa hivyo kwa sababu amekataa, ako na haki ya kwenda mbele, na kwenda mbele basi ni kwenda Supreme Court, manake hiyo ndiyo mahakama kuu ambayo iko na mamlaka. Hakuna koti nyingine ya chini yenye iko na mamlaka ya kusikiza kesi kama hiyo. Kwa hivyo basi tunaona kwamba anytime kuanzia na
Ukiangalia tuliweza kuona makamishna wanne wakiweza kutoa hisia yao ama wakijitenga na ile tutasemaje zile results ambazo zilikuwa zimetoka na IEBC, na Raila vile vile alikuwa akizungumza, na inakaa ni kama semi wao uko sawa ama ni mmoja. Labda inamaanisha nini? Wale makamishna wanne wa IEBC wanaweza je kuipeleka IEBC kotini?
Unajua hilo ni swala ambalo limezua tumbo joto hapa nchini Kenya. Kwa sababu gani? Tuko na commissioners wenye wanafaa kufanya kazi pamoja, lakini tunaona kwamba kuna wengine wako kando na kuna wengine wako pamoja. Hata hapo 2017 pia tuliona kuna ile, I think alikuwa anaitwa Roselyn Okombe alitoka mwishowe akasema hapana, mimi sikubaliana na kenye kimefanyika. Kwa hivyo sasa venye amesema kwamba wao wenyewe wamesimama wakasema kwamba sisi hatukubaliani na kenye kilifanyika, inamaanisha kwamba hakukuwa na uwiano ama ule umoja kwa ile IEBC team, the commissioners. Kwa hivyo sasa inaonyesha kwamba hata Wakenya wenyewe wako pale, lakini wanashindwa. Kuna wengine wenye wa mrengo ule mwingine wenye wameshinda watakubaliana waseme kwamba IEBC wamefanya ukweli, lakini hao wengine nao wanaona kwamba kuna hitilafu fulani yenye ilifanyika. Ndio maana sasa unaona kwamba sasa hii kuna ile friction between part A na part B. I can say part A of the commission and part B of the commission. Ndio maana sasa unaona sasa anytime from now tutajipata tuko Supreme Court, tuanze kesi, mwishowe koti iamue. Kwa sababu sasa hii mtu hawezi sema kwamba venye Raila amesema kwamba mimi sasa hii siridhiki na uamuzi. Kwa hivyo kama ridhiki basi itaenda ichambuliwe, apeleke ushahidi wake, mwishowe tuone mahakama ya juu itasema ushahidi ulifanyika kikatiba ama haufanyika kikatiba. Mambo kama hayo. Yes.
Shukran kabisa.
Yes.
Ni maoni tu kutoka kwa wakili ambaye ni wa hapa mjini Voi, wakili Mwazige, na tuliweza kuona kulikuwa na sehemu ambaye ama tuliweza kuona makamishna wanne wakiwa wanakataa ile matokeo, na tuliona makamishna watatu wakiwa wanakubaliana na matokeo yale. Hatujui ni yapi ambaye atakuwa anaweza kutokea bayana, lakini tutakuwa tukifuatilia na tukipata maoni kutoka kwa wananchi baadaye na kukuletea zaidi katika taarifa zetu. Ni hayo tu kutoka kwa sasa hapa kaunti ya Taita Taveta. Kwako Usukani, sina budi.
Naam, asante sana.